Jinsi unavyoweza kuwa mtumishi bora wa Mungu. Jinsi unavyoweza kuwa mtumishi bora wa Mungu, ama tunaweza tu tukasema mtumishi bora wa Mungu. Title hii inalenga sana haswa watu ambao wanahisi ya kwamba Mungu aliwaita ili kuwatumikia, lakini wanajikuta wanapokuwa kwenye huduma wanakuwa ni kama vile hawaelewi nini kinachowapasa kutenda, lakini pia kuna kuwepo na mambo ambayo hayajakaa sawa, na inafika mahali wanaanza kuwa na mashaka na ile sauti ambayo iliweza kuwaita mpaka kufika mahali pia hata kuona huenda si watu ambao Mungu alikusudia wawe watumishi. Kitu ambacho nataka tuelewe ni kwamba Mungu aliwatuma watumishi. Mungu mpaka sasa amewatuma tayari watumishi, na Mungu anaendelea kuwatafuta watumishi. Kwa ufupi ni kwamba Mungu kila itwapo leo anataka watu watakaoweza kuifanya kazi yake hapa duniani. Na kama Mungu anaweza kutafuta watu ambao wanaweza wakaifanya kazi yake duniani, watu hao hatawatoa pengine, atawatoa katika dunia hii hii. Atawatoa kwa watu hawa hawa ambao tunaishi nao leo. Kwa kusema hilo, namaanisha ya kwamba Mungu anataka kufanya kazi pamoja na mwanadamu siku zote. Mungu anapenda kumtumia mwanadamu siku zote. Mungu anapenda mwanadamu aweze kuwa na mchango katika kile ambacho yeye atapenda kukifanya duniani kwa ajili ya ufalme wake. Hivyo basi mimi ni si sana wakati wowote ambao tunaishi hapa duniani tuelewe ya kwamba Mungu anatafuta watumishi bora. Nianze kusoma kitabu hiki cha Isaya. Maandiko yanasema hivi. Isaya sura yake ni ya 6. Isaya ni sura yake ya 6 mstari wake ni wa 8. Maandiko yanasema hivi: Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Maandiko yanasema ya kwamba Nabii Isaya alipokuwa akikaa, baada ya uovu wake kusafishwa, akasikia sauti ikisema, ni mtume nani? Na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Hapa kuna baadhi ya watu waga wanadiriki kusema kwamba hapo ni Yesu alikuwa anaulizwa, lakini kwenye uhalisia hakuwa Yesu aliyekuwa anaulizwa, bali ilikuwa ni sauti ambayo Isaya aliweza kuisikia, na yeye akawa radhi kusema hapana, mzee, naomba nitume mimi. Kwa hiyo siku zote kazi ya Mungu, Mungu anatafuta watu wa kutuma. Mpaka leo ili andiko bado linafanya kazi. Mungu anauliza amtume nani katika dunia ambayo imechafuka. Mungu anatafuta watu ambao anaweza kuwatumia kwa sababu ya faida ya ufalme wake. Mungu anatafuta watu ambao anaweza akawekeza vitu ndani mwao na kuwatuma watu wao. Kwa nataka tu nikuoneshe ya kwamba mpaka leo Mungu anatafuta watu. Na kama mpaka leo Mungu anatafuta watu, Mungu anatafuta watu ambao watakaofanya kazi kwa faida ya ufalme na sio kwa faida yao. Kumbuka, Mungu anatafuta watumishi bora na sio bora watumishi. Watumishi bora ni watumishi ambao walitakiwa kuwepo na watakaosimamia kile ambacho Mungu alichowatuma kufanya. Lakini bora watumishi ni kile kitendo tu cha ni afadhali tuwe na mtu, ni afadhali tuwe na wachungaji, ni afadhali. Yaani sasa huo uafadhali, wanafanya kazi gani? Wanazalisha nini? Wanawaelekeza watu wapi? Hayo hayatuhusu, lakini tu bora watumishi, bora wachungaji. Lakini Mungu anataka watumishi bora na sio bora watumishi. Mungu anataka watumishi ambao watakaopita katika mchujo na ambao watakuwa wamekizi vigezo vya kuja kusimamia kazi yake duniani. Nimetaka nikuoneshe hayo kabla sijaanza kukuonesha hatua za kuwa mtumishi bora. Hatua za kuwa mtumishi bora. Unajua, ukiona kimependeza ujue kimefundwa, kimetengenezwa. Usije ukafikiri kwamba kuna mambo mazuri unayapata huko kwa bahati mbaya. Ndio maana hata baadhi ya wachungaji ambao unasikia anakutana tu na mtu mahali anasema, ningekuwa na yule muumini, angenisaidia sana kwenye huduma hii. Usimuone anapendeza barabarani, usimuone ni mtu ambaye anajielewa barabarani ukafikiri kwamba alijifanya kuwa hivyo. Hapana, kuna mwenzako mchungaji ambaye alitaabika, aliteseka, alichukua muda wa kumshauri, alichukua muda wa kumkemea, alitafuta muda wa kumtengeneza mpaka mtu huyo akaja kutokea kuwa bora kwa namna ama kwa kiasi hicho. Kumbuka, siku zote Mungu huamini kwenye kanuni, wala sio katika uholela. Ndio maana leo nataka nikuelekeze njia zinazoweza kukufanya kuwa mtumishi bora na sio bora mtumishi. Kuna watu ambao wanajiona kwamba wao ni bora tu wawe watumishi, lakini na sio bora wawe watumishi bora. Ni bora wawe watumishi, lakini sio wawe watumishi bora. Mungu hataki tu bora uwe mtumishi, Mungu anataka uwe mtumishi bora. Watu wengi tunakimbilia bora niwe mhudumu, bora niwe mchungaji, bora, lakini Mungu hataki uwe bora. Mungu anataka, yani Mungu hataki tu bora ili mradi mtu. Mungu anataka mtu huyo awe bora. Bwana asifiwe sana. Usiingie kwenye huduma kwa sababu ya kujaza pengo. Ingia kwenye huduma kwa sababu umeelewa unachokifanya. Jambo hapa ambalo nataka sasa niendelee kuzungumzia ni Mungu ni mzee wa kanuni, hivyo hakikisha chochote ambacho unakifanya katika haya maisha ya huduma ama katika maisha ya kimungu, hakikisha umekaa kwenye kanuni na taratibu. Leo nitazungumzia sana mtu mmoja aitwaye Elisha. Na nitataka nioneshe mambo kadha wa kadha hapa kulingana na huyu mtu. Jambo la kwanza ambalo litakufanya kuwa mtumishi bora ni kwanza, lazima uwe na wito. Lazima uwe na wito ama kupokea wito wa kweli. Unaweza ukaandika hiyo, kupokea wito wa kweli. Nini kitakachokufanya kuwa mtumishi bora? Kwanza ni kupokea wito wa kweli. Unajua kuna baadhi ya watu wanaweza wakasema mtu anaanza kwanza tu kuokoka kabla ya wito. Hapana. Unajua ukiona mwanadamu yeyote anaishi maisha ya dhambi, wewe jua tu amejichanganya, lakini Mungu anakuwa na kitu ambacho anakuwa anakitia ndani ya mtu huyo. Kwa hiyo ile calling, haijalishi umeishi maisha gani, lazima kwanza uhakikishe una wito ndani mwako. Mungu amekuitia kufanya nini? Wito ni nini? Wito ni agizo ambalo mtu anapewa ambalo linamuonesha jukumu lake la kuwepo hapa duniani. Yaani wito ni kitendo ambacho unapewa jukumu la kufanya duniani na namna ambavyo utakalolifanya. Na baada ya wewe kupewa wito na kuelekezwa, baada ya kupewa majukumu na kuelekezwa namna ambavyo inavyotakiwa kulifanya, hicho ndicho ambacho kinaitwa wito, calling. Sasa lazima useme, mpaka uje useme kwamba umeitwa na Mungu. Haya, umeitwa kufanya nini? Mungu amekuita, anakutaka ufanye nini? Haya yote ni mambo ambayo binadamu lazima tuwe tunajiuliza. Sasa basi, Nataka uelewe ya kwamba Mungu ameweka wito ndani ya mtu ili mtu aweze kuutekeleza na kuitimiza wakati anapokuwa hapa duniani. Mimi leo nakuja kukufundisha ambaye kwa maisha yangu ya kawaida huko nyuma, huenda ambao mchungaji ambaye alinilea miaka mingi sana huko nyuma, kama miaka 10 na kitu huko nyuma, anaweza akajua kwamba nilikuwa na kitu ndani mwangu, yes, lakini kile kitu kuja kujifunua na kuwa jinsi nilivyo sasa, nimepitia kwenye process. Ndio maana siku zote napenda sana kuambia usije kamwe ukamdharau mtu usiyemjua. Watu wengine wana historia ambazo ukija kuzifuata vizuri utakuja kujua huyu mtu alitakiwa kuwa jinsi alivyo, alitakiwa kuendelea kuwa jinsi alivyo. Ndio. Kwa hiyo basi, wito nimeshakwambia, wito ni kitendo cha mtu kupewa agizo na anaoneshwa namna ambavyo jukumu hilo linatakiwa kwenda na kuisha. Na wito huo siku zote, wito wa kutoka kwa Mungu huleta faida kwenye ufalme wa Mungu. Miito yote ambayo unaiona ambayo wanajinufaisha nayo wahubiri, lazima tuwe tunajiuliza imetokea wapi, kwa sababu wito wa Mungu unakuja kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu na sio kwa sababu ya faida ya mfuko wako ama kwa ajili ya faida ya familia yako. Ifike mahali tuelewe tunatumika kwa ajili ya Mungu na lazima tunufaishe na kufaidisha ufalme wa Mungu. Kabla sijaingia sana ndani, lazima kwanza nizungumzie kwa uharaka sana lengo la wito ni nini. Lengo la wito ni kumsaidia mwanadamu aweze kuishi kwenye kusudi lake la kuumbwa duniani ama la kuletwa duniani. Lengo la wito ni nini? Lengo la wito ni kukusaidia wewe ili uweze kuishi kwenye kusudi lako la kuletwa duniani. Unajua, usione watu wengi ambao hawaishi maisha ambayo walitakiwa kuishi ni kwa sababu wamesahau ama hawajui kusudio lao la kuletwa hapa duniani ni nini. Ndio maana mtu ambaye anajua nini anachotakiwa kufanya hawezi akakaa anasumbuka sumbuka. Ni tofauti sana na dereva anayekwenda mahali anapopajua na mtu anayekwenda na mahali asipopajua. Unapopewa GPS inakuwa kama vile ni kitu cha kukupa mwelekeo wa wapi unakotakiwa kwenda. Lakini sasa unapokwenda bila GPS, inakuwa kama vile sasa unaanza kubahatisha njia. Labda nende hapa, labda nende hapa, labda nende pale. Ndivyo walivyo wanadamu ambao hawajui kusudio lao la kuletwa duniani. Huwa ujaribu vitu kadha wa kadha wakizani kwamba Mungu waleta duniani kwa ajili ya hilo, lakini kumbe Mungu ana jambo ambalo pia aliwataka wanadamu hao wakaweze kulitenda. Kwa hiyo wito una lengo moja tu la kukutoa wewe kwenye uholela na kukutia kwenye kusudi la Mungu kukuleta hapa duniani. Kuna aina ngapi za wito? Kama ambavyo sisi tumesema hapa, nitapita tu haraka haraka sana. Kuna aina tatu za wito. Wito wa kwanza ni kitendo ambacho Mungu mwenyewe amekuja anaweka kitu ndani mwako. Ndio yale ambayo Mungu amesema kwa watumishi wake kadha wa kadha, hata kabla hawajazaliwa Mungu aliwekeza vitu ndani mwao. Kwa hiyo kuna watu ambao kabla hata hawajazaliwa Mungu aliwakusudia kuwa watu fulani. Lakini aina ya pili ni wito ambao unaupata kwa jitihada. Kumbuka nimeshakwambia wito ni majukumu, wito ni kazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo mtu hupata baada ya kujitabisha mwenyewe. Mfano, unaweza ukawa hapo unanitizama unasema ninatamani siku moja nije kuwa kama vile Ulimwengu. Andiko anasema kwamba ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Kwa hiyo wewe kwa ile kutamani kwako kuwa kama mimi, Mungu anatia sasa ile kiu ndani mwako, unakuja kuwa na kiu na jitihada, unaanza kuomba kama mimi ninavyoomba, unakuwa unajitahidi kuepuka dhambi kama, yani unakuja kujikuta watu wengine watakapokuona watasema mtu huyu ni picha ya mchungaji Ulimwengu. Lakini pia inafika mahali watu wanapata wito pia kutoka kwa watumishi wa Mungu. Kumbuka maandiko anasema takeni karama zilizo kubwa. Hapa ninaposema hili la wewe mwenyewe kujitafutia, namaanisha wewe kutamani pasina kuniinvolve chochote, Unafanya tu jitihada zako binafsi, unafunga, unaomba ili tu Mungu akuinue na kuweke kwenye kiwango fulani. Lakini pia wito wa aina ya tatu ni wito ambao unaopata kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Ni kipawa ambacho kinahama kutoka kwa mtumishi, kinahama kwa mtu ambaye amemtaka mtumishi yule. Haya tumeyaona sana kwa kina Eliya na Elisha na vitu vingine ambavyo tutakwenda kuzungumzia historia yao hapa chini. Nimekuambia kwa habari ya wito, nimekuambia kwa habari ya lengo la wito na nimekuambia kwa habari ya aina ya wito. Lakini sasa bado nirudi ndani, tuanze sasa kuyachekechua maandiko. Kitabu ni kitabu chake cha Wafalme wa Kwanza, sura yake ni ya 19 mstari wa 19 mpaka 21. Andiko anasema, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shefati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Andiko anaendelea kusema, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akawatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamtumikia. Nataka uanze kuona wito namna ambavyo unavyoweza kufanya kazi. Mungu amezungumza na Eliya. Eliya amesema, mimi si bora kuliko baba zangu. Anaambiwa, nendaga ukampake Yehu mafuta, nendaga ukamchague Yehu awe mfalme wa Samaria, nendaga ukamweke Elisha mafuta awe mfalme mahali pako. Sasa haya yote, angalia wito jinsi ambavyo umekuwa. Elisha amekutwa analima, analisha ng'ombe, analima na ng'ombe. Baada ya hapo, Eliya akapita kando yake, akarusha vazi lake juu. Ili vazi liliporuka juu, kwa sababu Mungu anapokuita, yani anatangulia, anatengeneza mazingira. Sio lazima tutumie maneno mengi ya kukubembeleza. Hata wewe nitakapoendelea tu kusema hapo, utakuja kujikuta unajitambua kwamba kweli Mungu amekuita ama inakuweje. Sasa baada ya hapo, huyu alipopita karibu naye, maandiko anasema kwamba Elisha akamwambia, ngoja niende nikambusu baba yangu na mama yangu, kisha narudi nikufuate. Huu ndio wito ambao aliitwa Elisha. Utakuta mahali pengine kwenye Biblia ambako wito wa Elisha ulianzia isipokuwa hapa kwenye 19:19, kitabu chake ni cha Wafalme wa Kwanza. Baada ya yeye sasa kuitwa, nataka nikwambie kwamba kuitwa, Mungu anataka tu kukuonesha kwamba amekuchagua, amekuteua kutoka mahali kukupeleka mahali. Kwa hiyo hakikisha wito ulio nao umechaguliwa na Mungu, ama umechaguliwa na mtu, ama ni jitihada yako mwenyewe. Haijalishi wito umeupata kiasi gani, haijalishi kazi Mungu aliyokupa ulipata kwa njia gani. Nataka nikuhakikishie kuna njia ya kumtumikia Mungu na kumpendeza Mungu kwa njia yoyote ambayo amekupa wito huo, na ukaja kuwa mtumishi bora ambaye Mungu atajivunia kuwa na wewe, hata kama ni wito ambao umeupata kuama kutoka kwa mtumishi mwingine. Sasa nimetaka kukuonesha ya kwamba wito, Mungu anaweka kazi ndani mwako. Kumbuka, wito ni kazi, ndio lugha nyepesi ya wito. Wito ni kazi, wito ni majukumu. Haya mengine ya ajabu ajabu ambayo mnakuwa mnafundishana, wito ni kitu fulani, Katika ulimwengu wa roho hakuna cha ulimwengu wa roho. Wito ni majukumu. Mungu amekupa wito gani? Mungu amekupa majukumu gani unayotakiwa kuyafanya duniani? Kwa hiyo unapoulizwa wito wako ni gani, angalia lile ambalo Mungu alikutaka ufanye duniani. Huu ndio wito wako. Na uzuri ni kwamba hakuna mtu asiyekuwa na kitu cha kufanya duniani. Ina maana kwamba kila mtu ana wito. Lakini kuna tofauti wa kuwa na wito na kuna tofauti wa kufanya kama wito wako unavyokutaka ufanye. Sasa basi, Elisha akaweza kumfuata Eliya kwa vile ambavyo Mungu alimuita. Na alipomfuata alithibitisha ya kwamba Mungu amemuita. Maandiko yanasema enendeni kama unavyopasa wito wenu. Umeitwa ndio, tunakubali. Mungu amekuita ndio, tumekubali. Lakini je, hatua ya kujua tu kwamba una wito haikupi uhalali wa kwenda na kuanza kufanya kazi? Hatua ya pili ni hipi sasa? Hatua ya pili, baada ya wewe kugundua kwamba una wito, baada ya hapo kuna hatua ya wewe kuweza sasa kufundishwa. Hatua ya wewe kuweza kufundishwa ama kuandaliwa. Hii ni moja kati ya hatua ambayo ni ngumu sana watu wengi sana kuifuata. Especially watu wakishajitambua kwamba mimi nimeitwa kuwa nabii, mimi nimeitwa kuwa mchungaji, mimi nimeitwa kuwa hivi. Anaelewa yeye akili yake inamtuma. As long as nimejijua kwamba nimeitwa kuwa mchungaji, sitakiwi kuelekezwa, sitakiwi kuandaliwa. Lakini nakwambia ukweli ni kwamba wito wowote ama kazi yoyote ya Mungu ambayo utakayoifanya bila kuandaliwa itakushinda mbeleni. Utavunjika moyo, utaacha kwa sababu huku experience kazi namna ilivyotakiwa kutendeka. Nataka tuone hii sentensi ya mwisho hapa. Akarudi, tuko kwenye ile 19:21. Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Nataka tuone hii sentensi. Elisha ameacha ng'ombe, Elisha ameacha wazazi, amemfuata Eliya, na amfuati Eliya bure, anaanza kumhudumia. Yaani Elisha akawa mtumishi wa Eliya. Unapokuwa mtumishi wa Eliya, unakuwa ni msaidizi wa mtu yule ambaye unapata mafunzo ya ili huyo mtu asipokuwepo, wewe utakuja kufanya karibia yote ambayo yeye alikuwa anafanya. Naam, hata zaidi ya hayo, asema Yesu Kristo. Sasa hapa ndipo matatizo ya wengi yalipo. Kitendo cha Mungu kukuita, amekuchagua, anakuweka karibu na mtu ambaye anajua atakufikisha kwenye hatima ya wito wako. Watu ambao mmekaa chini ya wachungaji kama vile akina Magembe, nyenyekeeni sana. Nyenyekeeni sana. Watu ambao mnakaa chini ya wachungaji kama vile akina Mbarikiwa, nyenyekeeni sana. Kwa sababu ni miongoni mwa watu wadimu sana kuwahi kutokea, ambao wamekaa na watu, wanaelekeza watu, wanaofanya watu wajitambue na waelewe nini kinachowapasa kutenda wakati wanapoishi duniani. Mimi ni si kuanzia mstari utamaliza kitabu chote cha Wafalme, hutamwona Elisha anazungumzwa. Utakuja tena kumkuta Elisha kwenye Wafalme wa Pili sura ya 2. Lakini nataka tuone neno akamfuata akamtumikia. Kitendo cha Eliya kuwa mwalimu wa Elisha ilimwandalia Elisha mazingira mazuri ya yeye kuja kuwa pia mwalimu mzuri wa wengine. Mimi nikwambia hivi, ndio maana nimekwambia sio tu bora uwe mtumishi. Mungu anataka mtumishi bora, na hakuna mtumishi bora ambayo hakupitia kwenye maandalizi.
Hata Daudi mpaka aje kuwa mfalme bora ambaye Mungu alijivunia ni baada ya yeye kupita kwenye vita ya kushindana na simba na dubu, lakini pia alikaa miguuni mwa Sauli kwa siku kadhaa huku akimpigia kinanda. Imagine mtu ambaye angekuja kuwa mfalme lakini yupo anahudumia kupiga kinanda. Hauwezi kamwe ukaja kuwa mtumishi ambaye hukuwahi, yani huwezi kamwe ukaja kuwa kiongozi ambaye hukuwahi kuongozwa. Na kama utakuwa utakuwa tu, lakini huwezi ukawa kiongozi bora, utakuwa bora kiongozi. Ndio maana mpaka leo jambo ambalo wengi hamjui ni kwamba mtumishi ambaye of course kwa umri wangu, kwa mdongo kwa kwenye wokovu, nimefanya ambayo wengi hawajafanya. Ngoja niseme tu hivyo, lakini bado naendelea kunyenyekeza kwa wazee ambao ninajua wanaweza wakanisaidia katika maisha haya ya imani. Hii ikiwa na maana gani? Ikiwa na maana ya kwamba maandalizi huwaga hayaishi, malezi huwaga hayaishi. Ndio maana mpaka kesho Biblia inaendelea kutulea. Ndio maana mpaka kesho neno la Mungu linazidi kutulea na kutuhifadhi. Hii ni kwa sababu siku zote wanadamu tunatakiwa kuwa watu wenye kutafuta kuandaliwa, maana katika kuandaliwa ndiko ambako kutakako tufanya sisi tuje kuwa watumishi ambao tutakuwa bora. Mstari unasema Elisha akamfuata Eliya naye akamhudumia. Kubali kuhudumia chini ya mtu ambaye anakuongoza. Hapo ndipo ilipo baraka na neema, lakini pia hapo ndipo kuliko kushindwa kwa wengi. Watu wengi hujiuliza kwa nini atuendelee mbele? Kwa nini Mungu aendelee kunitumia? Mungu ana kipimo kimoja ambacho huwa anawapa watu kabla hajaweka shambani: moyo wa unyenyekevu, moyo wa kutumwa, moyo wa kutumikia na sio moyo wa kutumikiwa. Kwa maana amesema anayependa kuwa mkubwa kati yenu na awatumikie wengine. Mungu anatafuta mtu mwenye kuwa na moyo kwanza wa kutumikia kabla hujaanza kutumikiwa. Hivyo basi jitambue sana katika hilo. Uwe na moyo wa kutumwa, huo utakusaidia kwenye seme. Akina Joshua ndo usiseme. Nataka nikwambie siku zote Mungu humweka mtu karibu na mtu ili mtu amsaidie mtu. Haijalishi una wito mkubwa kiasi gani. Mungu anaweza kukutilia mtu fulani wa hovyo sana ili awe sababu ya kukuandaa. Na usipomnyenyekea mtu huyo, huwezi ukawa kamwe jinsi ambavyo Mungu alikutaka uwe. Mimi si ifike mahali tuwe na mioyo kama vile ya kina Eliya na mioyo kama vile ya kina Elisha. 2 Wafalme wa Pili sura yake ya pili mstari wake wa kwanza mpaka 15. Maandiko anasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya akatoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwako Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Naendelea kusema, Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamwambia Elisha, wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni.
Elisha akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaenda mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kukabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na kule, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Nataka kwanza niishie hapa 9, alafu tutaendelea kwenye 10. Kwanza kabisa nataka uone mwanafunzi bora yukoje. Na sio bora mwanafunzi. Elisha anajaribu kuonesha mara ngapi aliona thamani ya mwalimu wake. Amekutana na vipingamizi vya kwanza, anaambiwa, je, unajua ya kwamba huyu mwalimu wako huyu anaondoka leo? Bwana atamuondoa leo. Kumbuka Eliya, jambo la kwanza, Eliya hakumwambia Elisha kwamba yeye anatakiwa kwenda mbinguni. Alianza kumwambia Mungu amenituma niende mpaka Betheli. Na yeye hakumwambia ukweli mwanafunzi wake. Ninafikiri ni kwa sababu ya uchungu wa moyo. Lakini ushawishi wa watu walipokuja, alisema ninajua, nyamazeni. Akapiga hatua ya pili ya kwenda Yeriko. Nataka nende Yeriko, Bwana amenituma. Anasema mimi kokote utakapokwenda nakwenda na wewe. Wana wa manabii wakamwambia, akasema nyamazeni, ninajua. Nataka uone mwanafunzi bora siku zote anasimama ili kujaribu kuhakikisha uhusiano wake na mwalimu unabaki vizuri, haijalishi kwenye mazingira magumu kiasi gani. Alinidanganya, kumbe Bwana anataka kumchukua, hakuniambia, sitamfuata tena. Wangekuwa sasa mngeshasema hivyo. Mwanafunzi aliye na kitu ambacho anatafuta kwa mwalimu hawezi akawa na kiburi kiburi ama na kujionaona, hapana. Kwa maana hata naambiaga wachungaji wengine na watumishi wengine wa Bwana, hawa Wakristo ambao tumewakuta wana meno hawa tayari, tusiwaite watoto wetu hawa, tusiwaite wanafunzi wetu. Hawa wana walimu wao, tunasaidizana tu kufanya huduma na malezi, lakini hao tayari wana walimu wao. Ndio maana hata kukusikiliza na kukuheshimu vinakuwa ni vigumu sana. Unamwambia hiki anakutokeza hiki, unamwambia andiko hili anakupea andiko lingine. Kwa nini? Wewe sio mtumishi kwake, wewe sio bwana wake. Ninyi wote ni watumishi ambao mnafanya kazi pamoja. Sasa kulingana na hilo, huyu ndugu Mungu alitaka a experience kwanza ugumu wa wanadamu kabla hajafikia lengo. Huwezi ukathibitishwa katika kazi ya Mungu kabla hujapitia changamoto. Na changamoto nyingi watu huzipitia wakati wa kuandaliwa. Fikiria mwanafunzi ambaye amefanya udaktari. Wanafikiri tu ana kipande cha roho yake ili ikaweze kukaa juu ya mwanafunzi wake. Jambo ambalo uelewe, roho wa Mungu hukaa ndani ya watumishi wa Bwana. Na Mungu pia amewapa uwezo watu hao, kama jinsi roho ya uchawi inavyoweza kutoka kwa mchawi kuingia kwa mchawi mwingine, roho ya uzinzi ikaama vivyo hivyo. Roho wa Mungu anaweza akatoka kwa mtumishi wa Mungu akaingia kwa mtumishi mwingine wa Mungu. Sasa basi, nataka tusome haya maandiko kama ambavyo 12 sura yake ya 9 anasema hivi: Hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Unakuja kuangalia haya maneno, anahitaji yule roho anayemhitaji ni kile ambacho huyu ndugu alikuwa anakifanya kwenye utumishi wake. Kipande cha huduma ya Eliya iweze kuwa juu ya Elisha. Kipande cha wito, majukumu ambayo Eliya alikuwa anafanya iwe juu ya Elisha. Hapa ndipo maandiko ya ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya nabii, ndipo ambapo yanapokuwa yanatimia. Maandiko kwenye kitabu hiki Hesabu 11:17 anasema hivi. Kitabu cha Hesabu 11 na 17 yake, maandiko anasema 11:17 anasema hivi: nami nitashuka. 16, Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wajua ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho yako iwe juu, nami nitatoa sehemu ya roho yako iwe juu ya iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Samahani, nirudie. Nami nitatoa sehemu, nami nitashuka, nami nitasema nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako. Nataka uone neno linalosema nami nitachukua sehemu ya roho yako. Sio roho ya Mungu, ni roho ya Musa. Kuna vitu ambavyo watu tuwe tunaelewa lugha ya Biblia. Mungu wakati mwingine anataka kuonesha ukubwa wa mtu, anataka kuonesha value ya mtu, anataka kuonesha kazi ya mtu ambayo Mungu aliweza kumuitia. Hivyo basi mimi nikusihi ya kwamba kunyenyekea ni jambo nzuri sana ambalo lilipelekea watu wa Mungu waje wapate nafasi na thamani. Lakini kama haitawezekana kufanya yote ambayo Mungu alikutaka ufanye kwa kutii na kunyenyekea, huwezi kamwe ukaja kuwa mwanafunzi mzuri na ambaye utakayepokea kipawa na neema ambayo Mungu alikutaka. Even though una wito, ukiwa na wito ukose unyenyekevu, umekosa vyote. Utafanya yale ambayo wewe unapenda na sio ambayo Bwana anapenda. Kwa hiyo tunaona Eliya na Elisha wanaendelea, na Elisha anaomba sehemu ya roho ya Eliya, na baadaye aliipata, akamwambia umeomba neno gumu kwangu, lakini ukiona nitakavyokwenda utakuwa umeipata. Na ni kweli, farasi alipokuja wakamchukua, na yeye akaona akalia, baba yangu, baba yangu, mpanda farasi asimuone tena. Ngoja nisome hapa maandiko haya matakatifu ya Bwana. Kuna kitu ambacho kidogo kilinishangaza hapa. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakavyoondolewa kwako utalipata, la hukuona upati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yorodani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye Alipoyapiga maji yakagawanyika huko na huko, Elisha akavuka. Na wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkimbilia, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Swali moja lazima ujiulize, kama huyu mtu asingelikuwa mnyenyekevu ama asingelikubali kuandaliwa na huyu mwalimu wake, angepata wapi uwezo wa kufanya haya yote ambayo alikuwa anayafanya? Tuwe na mioyo ya unyenyekevu wapendwa, ili tukaweze kupokea yale ambayo Bwana ametaka. Mungu ametuandalia mengi mema, lakini kuna wakati anakosa kutupea kwa sababu kama tu sio wavumilivu katika madogo, akitupea makubwa yatatutoa kwake. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna wakati hata kama tuna uhitaji na vitu lakini havitokei sawa sawa, kwa sababu Mungu anajua wanadamu sio waaminifu sana. Jambo lingine hapa maandiko yanasema usimwache elimu aende zake. Kwenye Methali sura yake ya 3, sura yake ya 4 mstari wa 13. Usimwache elimu aende zake, mshike sana, maana huyo ni uzima wako. Ukweli ni kwamba elimu ya duniani sio uzima. Elimu inayosemekana kwamba ni uzima ni elimu ya unyenyekevu katika mambo yanayohusiana na nini unachotaka kukifanya kwenye maisha ya ufalme wa Bwana. Kwa hiyo nyenyekea sana ili ukaweze kupata mwelekeo halisi wa kile ambacho Bwana alichokuitia. Lakini jambo lingine hapo la tatu ambalo litakufanya kuwa mtumishi bora baada ya kunyenyekea na kuandaliwa. Kumbuka Elisha alimtumikia Eliya. Baada ya kumtumikia alimnyenyekea, akatumika naye kazi, akamfuata kokote ambako amekwenda. Wewe tu hapo mchungaji wako akikwambia naomba nishindikize mahali, hapana, niko na appointment. Aya, sema wewe. Zamani sisi hata kukula tu na mchungaji hivi, kukula tu na mtumishi wa Mungu hivi, unasikia kama ni kitu fulani cha ajabu sana. Hawa watu waga watu awali nao ovyo ovyo hawa. Kukula naye unagawa naye ile neema, unagawa naye ule upako. Ninyi leo kutembea tu na mchungaji, haya. Vitu vya ajabu ajabu sana. Lakini ifike mahali tuwe tu wanyenyekevu. Mungu anawapenda watu wanyenyekevu wa mioyo. Leo nazungumza nimepoa. Nataka tu nipoe hivyo hivyo, nataka unielewe vizuri. Sitaki mniambie semaga semaga na makali mchungaji. Leo nimesema taratibu, sasa unielewe. Ndio mtajua nyie hamna jema nyie. Mtu aseme kwa sauti ngumu hamuelewi, mtu aseme kwa sauti ya upole hamuelewi, kwa sababu wanadamu nyie hamna chema ambacho mtu anaweza akakifanya na mkasema sisi hapa sasa tumekuelewa. Mnaelewa mnachotaka tu kuelewa, lakini mengine yote mnajifanya kama vile hamuyaoni. Unafokaga fokaga sana. Sasa nimeongea na utaratibu. Elewa basi, okoka. Siwezi kuokoka. Sasa unataka mtu afanye nini? Jambo la tatu baada ya kuandaliwa ni kuanza kuishi ulichoandaliwa na kumtumikia Mungu. Yote haya nimeyatia pamoja kwa sababu sitaki niuchukue muda wako mwingi sana. Lakini kuishi ulichoandaliwa. Elisha wakati anakaa na mwalimu wake Eliya, yapo mengi sana ambayo alifundishwa. Ndio maana unakuta baada ya kuchukua vazi la mwalimu wake hakufundishwa na mtu afanye nini, alijua kutumia alichofundishwa. Kwa baadaye kilichotokea ni kwamba alichukua lile vazi akalitumia kama alichoona mwalimu wake alichokifanya, na maji yakafunguka. Ni swala la formula tu, ni formula tu. Namna ya kutoa pepo ni kanuni tu. Bwana asifiwe sana. Ishi ulichofundishwa. Najua mwalimu kama mwalimu ambaye anaandaa mwanafunzi lazima atamfundisha maisha matakatifu. Kwa hiyo lazima kwanza uishi kwanza maisha matakatifu. Baada ya mwalimu kufundisha maisha matakatifu, atakufundisha huduma, namna ambavyo unatakiwa kufanya huduma kama vile mtumishi ama kama vile mtu ambaye Bwana amekupea mzigo. Kwa sababu jambo ambalo wengi hamjui ni kwamba kama mimi ninajua mzigo ambao Mungu ameweka karibia watu wote walio karibu na mimi. Ninajua, na ninajua watu ambao pia ni wakavu, ninajua. Mchungaji yote ambaye yuko sensitive anajua, haswa sisi ambao tuna watu wawili watatu makanisani, ni rahisi sana kujua huyu Mungu amemwitia nini. Lakini hii yote ni kwa nini? Ni kwa sababu tunatakiwa kuwa watu ambao tunaangalia sana wale ambao tunawaongoza wanatakiwa kufanya nini katika maisha yao ya uchaji wa Bwana. Hivyo basi Elisha amefundishwa na Eliya, ameanza kuishi kile ambacho alifundishwa na mwalimu. Hujamuona tena amerudi kule kwa kulima na ng'ombe. Sasa hivi kutoka hapo na kuendelea ni huduma kwenda mbele. Baada ya Elisha kuna nabii pale Mikaya ambaye alifanya kazi kwenye kile kitabu cha mwisho cha Ufalme wa Kwanza, lakini baada ya hapo alikuja tena kurudia Eliya. Baada ya Eliya kurudi akaja kuingia Elisha, akaingia naye mkazi. Yaani kazi yote ya unabii aliyokuwa anaifanya Eliya, baada ya kuondoka Elisha alibaki anaifanya. Na kwa nini alikuwa na uwezo wa kuifanya? Kwa sababu alikubali kuandaliwa. Tofauti na hapo, huenda angekuwa naye nabii wa mchongo kama watu ulionao leo. Sasa basi, nataka nisome maandiko haya ambayo ni ya mwisho kwa ajili ya wakati huu. Anasema, enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Tazama, mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Haya ni maneno ya mwisho ambayo aliyasema Bwana wetu Yesu Kristo kwenye kitabu cha Mathayo. Anapojaribu kuambia atakuwa nao mpaka mwisho wa dahari, anachokionyesha hapo ni kwamba hao mataifa mnapowafundisha, mnapowaelekeza, washike yote ambayo mimi Mungu nimeweza, mimi Yesu niliweza kuwafundisha. Yaani mimi niliwapa na ninyi wapeni wengine. Maana akasema sio hawa tu nitakao walinda, lakini na wote watakaoamini kwa neno lao. Kwa neno la nani? Neno la mitume. Basi baada ya hapo nataka nisome andiko la Yakobo ambayo anasema kwamba tusiwe tu wasikiaji wa neno bali tuwe watendaji wa neno. Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 22. Anasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsini mwenu, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara usahau jinsi alivyo. Hii inamaanisha nini? Maandiko yanatushauri tuwe watendaji wa neno na tusiwe tu wasikiaji, kwa sababu watu wengi wanadhania kule kwenda kanisani na kusikia maneno ya Mungu ndiko kunakowafanya kuwa watoto wa Mungu. Hapana. Nilikuwa nasema kwamba walipokwenda kujidhihirisha wana wa Mungu mbele za Mungu, shetani naye alionekana pamoja nao. Haina maana kwamba eti kwa sababu unakwenda maeneo ambayo watoto wa Mungu wanakutana na umekuwa mtoto wa Mungu. Kitakachokufanya kuwa mtoto wa Mungu ni jinsi ambavyo unatii yale maneno ya Mungu na unaishi ule utakatifu. Tunapozungumza haya ni kama ni maneno ambayo hayapendezi machoni pa watu wengi, lakini ndio uhalisia wenyewe. Kwenye Ayubu maandiko yanasema kwamba hao wana wa Mungu walipokwenda kujidhihirisha mbele ya Mungu, shetani naye alikuwa miongoni mwao. Hebu nikusomee kwanza hicho kitabu hapa. Ni Ayubu ngapi ngapi? Ayubu sura yake hapo, wana wa Mungu walipokwenda kujidhihirisha, Bwana akasema shetani mbele ya uso wa Bwana. Ayubu, okay. Ayubu sura yake ya kwanza mstari wa 6 anasema, ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Tunaenda ibadani, tunaenda ibadani. Haya bwana, kwenda ibadani Jumapili haikufanyi kuwa mtoto wa Mungu. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana akasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na kutembea huko na huko humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwona, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Tuachane na stori hizi, lakini nataka nikwambie tu kwamba hata katika makusanyiko ya watakatifu wasiokuwa watakatifu wamo, lakini wewe ambaye unaishi maisha mabaya na huku unajidanganya eti kwa sababu umeenda kanisani ndo kigezo cha kukua mtoto wa Mungu, toka kwenye hiyo tafakari, kwa sababu utakuwa umepoteza muda wako bure. Watoto wa Mungu huziishi sheria za Mungu. Watoto wa Mungu huzitenda sheria za Mungu. Ukitaka kuwa mtumishi bora, ishi sheria za Mungu. Ishi yale ambayo umeelekezwa. Mungu amekuwekea walimu, Mungu amekuwekea watumishi ili wakuelekeze. Mungu amekutilia kuna chaneli ambazo unafuatilia ili uyaishi hayo ambayo umefundishwa. Unakuwa mtoto wa Mungu ni pale tu Yesu anasema mtakuwa wanafunzi wangu pale mtakapoyashika maneno yangu. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuwe na obedience, utii katika yale ambayo Mungu anayasema kwenye neno lake takatifu na kuweza kuyaishi. Hiyo itatupelekea sisi kujenga uaminifu wetu na Bwana. Nataka uone haya maneno. Kwa hiyo baada ya wewe kufundishwa ama baada ya wewe kuandaliwa, hakikisha umeishi ambacho umekiandaliwa. Unajua kuna wanafunzi wengine ambayo unaweza ukafundisha hivi lakini umuone sasa anaishi sasa tu kwenye njia za Bwana ni kazi. Sasa hutakuja kuwa mtumishi ambaye wewe mwenyewe uishi kwanza maisha matakatifu. Kumbuka wakati mwalimu wako anapokuandaa, malengo yake ni anataka wewe kwanza uishi kile ambacho atakachokuandaa. Kisha baadaye sasa aje sasa aunoe huo wito ambao Bwana ametia ndani mwako. Asifiwe Yesu wetu. Kwa hiyo ni hivyo. Baada ya hapo nisome kitabu hiki ambacho nitakuonesha kitu fulani cha ajabu sana ambacho na mimi nilikuwaga bado kukiona. Maneno ambayo Elisha alilia wakati Eliya anaondoka, ni maneno hayo hayo huyu mfalme alilia wakati Bwana Elisha anapokufa. Kwa hiyo Wafalme wa Pili, ngoja nisome kwanza huyu Wafalme wa Pili sura yake ya 5 mstari wa 25. 5:25 Wafalme wa Pili, maandiko yanasema hivi. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako akwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu akwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba na ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na uzao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Mtumishi wa Mungu aweza akamnenea mabaya mwanafunzi wake? Ujue Biblia. Huyu Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha kama Elisha alivyokuwa mtumishi wa Eliya. Gehazi akaenda kuchukua vitu kutoka kwa Naamani ambavyo Elisha hakukuwa ameruhusu. Akaenda kuchukua alafu akajifanya kama hajafanya. Elisha alimlaani Naamani akamwambia ukoma, alimlaani Gehazi akamwambia ukoma wa Naamani na utakuwa juu yako hata milele. Fikiri ni swala la mchezo. Sio ukachezea watumishi wa Mungu ukafikiri utani. Usifikiri utani. Chezea na watu ambao hawana wito wa Mungu. Chezea na watu ambao hawana Mungu. Ukoma ukampata. Na kumbuka inasemekana hata milele. Na sio tu yeye, uzao wake wote. Angalia anaingiza watoto kwenye laana kwa sababu ya ujinga wake. Na kama wewe ulivyo hapo, mchungaji wako anakuelekeza hutaki kuelewa, utaumia. Nakwambia ni maneno ya Mungu. Nyenyekea. Sura yake ya 13-14. Wafalme huyo wa Pili. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Hili neno limenistua sana. Ni maneno haya haya aliyoyalia huyu ndugu Elisha kwenye 2 sura yake ya 9, sura yake ya 10 mpaka 12, amealia maneno haya haya: baba yangu, baba yangu, gari na wapanda farasi wa Israeli asimuone tena. Kilio kile kile analia huyu mfalme hapa. Unaona connection iliyopo kati ya mwanafunzi na mwalimu mpaka kwenye mwisho wao. Huduma zote za hapa kati ukizisoma vizuri kuanzia kwenye Wafalme wa Pili sura yake ya 2 mstari wake wa 15 ukishuka nazo mpaka kwenye huu Wafalme sura yake ya 13, utakuta huduma zote ambazo alizozifanya Elisha zilikuwa huduma zile zile ambazo Eliya alizifanya. Kama ni kufufua, Eliya alifufua, Elisha naye alifufua. Vitu vingi sana ambavyo wote walifanya vilikuwa vinafanana. Asifiwe Yesu wetu. Kwa hiyo nataka uone ya kwamba huyu anakufa, lakini amekufa ni mtumishi mwaminifu baada ya kukubali kunyenyekea na kukaa kwa Mungu. Amefanya kazi ya Bwana, amekuwa mwaminifu kwa Bwana kwa sababu Mungu alimpa kibali cha kuweza kukaa chini ya mtu sahihi. Mimi nitake tu kutoa wito wangu ni kwamba ifike mahali tuelewe mambo yote ya Mungu yanahitaji maandalizi. Sio mambo ambayo yanakuja tu, yani overnight yanatokea tu. Ni mambo ambayo yanahitaji process. Yanahitaji process, mambo yote yale ya kimungu. Haijalishi umeitwa, bado Mungu atakuandalia utaratibu wa wapi uingie. Huenda sisi wengine tungeanza kuhubiri zamani sana, lakini tulifuata order, protocol. Mimi ni si sana. Inaweza ikafika mahali Mungu kweli ameweka mzigo ndani mwako, lakini omba sana Mungu akukutanishe na mtu ambaye ni sahihi atakayekulea kwa sababu ya jinsi ulivyo. Watu wengi hupoteza na hukosa kujitambua katika kile ambacho Bwana aliwaitia kwa sababu ya kutokujua nini kinachowapasa kutenda. Na hii hupelekea watoke kabisa, wasiwe katika nafasi ambayo Mungu aliwataka wakae. Na kwa sababu hiyo watu huanza kuangalia na kusema ya kwamba maisha haya sio maisha mazuri, maisha ya huduma ni maisha. Lakini ieleweke ya kwamba siku zote Mungu anapokuita anakupa njia ya kuingia na ya kutoka. Jaribu sana kuwa mwaminifu katika maisha yako. Jaribu sana kuzishika sheria za Mungu na kuliishi neno lake. Jaribu sana kunyenyekea na kukaa karibu na Mungu ili akaweze kukuonesha nini kinachokupasa kutenda unapokuwa duniani. Lakini pia kaa na watu ambao Mungu ameweza kutembea nao, wana experience ya kazi ambayo Mungu ameweka ndani. Hata kama hawezi akawa na jambo la kukwambia kwenye wito wako, lakini kwa kusikia yale ambayo Mungu alimpitisha, na wewe pia unaweza ukajifunza jambo na likakusaidia kwenye maisha yako ya kumtumikia Mungu. Mimi nikushukuru kwa sababu ya kuwa nami hata kwa wakati huu. Natumai ya kwamba Roho Mtakatifu atazidi kukufundisha. Tunatamani tuwe na Wakristo bora na sio bora Wakristo. Nataka tuone watu ambao watakaosimamia neno la Mungu, huduma zao na ziwe na matunda mazuri, ambazo ni kitu ambacho Mungu amependa. Mungu anataka matunda ya kile ambacho ametuitia. Anataka tumzalie mazao. Mungu anataka tumzalie matunda. Mungu anataka kazi zetu tunazozifanya zidhihirike mbele ya mataifa na ziweze kumzalia matunda. Kumbuka nimekwambia kazi ya wito ni kuleta manufaa ama ni kuleta faida katika ufalme wa Mungu. Sasa ukiona wito leo unaleta tu faida kwa mtu anayehubiri na sio kwa Mungu, uelewa tu kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa mahali fulani. Mungu anatupenda. Na kama Mungu anatupenda, ametuita kwa sababu atuweke katika shamba lake na atuongoze katika mapito yake. Mimi ni kuombe sana mtu wa Mungu, uangalie mzigo ambao Bwana ameweka ndani. Lakini pia kama una kiu ya kumtumikia Mungu vizuri, kama una kiu ya kwenda vizuri na Mungu, kama una kiu ya kuweza kupata mamlaka na uweza mzuri wa kutembea na Bwana, kaa kwa watu ambao Mungu amewapa kibali. Huduma za ulezi zipo ambazo Mungu amewapa watu. Kuna huduma ya uchungaji, hiyo ni miongoni mwa huduma ambazo ni za ulezi.
Huduma ya ualimu ni huduma ambazo ni huduma za ulezi. Kwa hiyo hizo zote mbili ziko hapo kwa sababu ya kuandaa watu, wakisaidizana na mitume, wainjilisti na manabii kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo ama kwa ajili ya kukutengeneza wewe. Kwa hiyo tunyenyekee chini ya watu, lakini pia tunyenyekee chini ya neno la Mungu. Hii Biblia hii, tunyenyekee chini ya neno la Mungu liweze kutuongoza. Tusiwe na haraka ya kukimbilia kuitwa watumishi, lakini tutake sana kuandaliwa ili tutoke tuwe watumishi ambao ni bora na sio bora watumishi. Asante sana kwa kunisikiliza. Niseme Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki katika yote. Karibu tuombe Mungu pamoja. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wakati mzuri. Imekupendeza Bwana tukaweze Bwana kuzungumzia maneno yako kulingana na mtumishi bora. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya kunichagua kuwa miongoni mwa watumishi bora. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya uaminifu wako. Ninazidi Bwana kuomba uzidi Bwana kunitumia katika kiwango cha juu na ukaweze Bwana kunitia katika shamba lako. E Bwana, tizama watoto wako ambao pia Bwana walikwenda kunisikiliza. Ninaomba Bwana wakaweze kuwasaidia, wawekee Bwana kiu na mzigo Bwana wa kuweza kulisikiliza neno lako. Wito wako Bwana ambao umetia ndani mwao Bwana, ukawawashie moto wakaweze Bwana kujitambua, wakaelewe Bwana kile ambacho Bwana wanachotakiwa kukifanya duniani. Tunajua ya kwamba Bwana kazi ni nyingi sana za kufanya. Maandiko yanasema shamba lipo tayari kuvunwa, lakini watendaji kazi wachache. E Bwana, tunaomba Bwana uchague wengine, ukawaamshe Bwana, ukawekee Bwana wito wao Bwana wa kukutendea kazi wewe. Bwana, tunakabidhi wenye shida mbalimbali mikononi mwako, wasaidie Bwana, waponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Asante Bwana kwa sababu ya uaminifu wako. Linda Bwana watu wako, wasaidie, wapiganie. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Ninashukuru kwa wewe kuwa pamoja nami. Kama unaweza ukawa na shida ya kuwasiliana na mimi, namba yangu ya simu ni ifuatayo: alama ya kujumlisha 1 757.